Na hapa kwa uchungu, nafanya hii kazi kwa uchungu, Mungu shahidi na malaika wake ambao wako na mimi kila siku. Hakuna hata thumni yoyote niliyolipwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusema nitetee hiki. Ni mapenzi yangu mimi binafsi. Nimeshajaribu kwa wadau kibao, jamani ni supportini hili, wakakataa mpaka leo hii. Ndio maana Kombo yuko hivi, mpaka watu wanaambia Kombo unafanya kazi kubwa, lakini mbona kama unajitafutia hatari, unadhalilika, una chochote. Mimi nimefukuzwa kazi, nimefukuzwa kazi kwa sababu ya kumtetea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimeachana na mke wangu, ndoa yangu imevurugika kwa sababu watu, yani kwa sababu ya kumtetea nani? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. In short, maisha yangu yamevurugika na mimi sina faida yote ninayopata ndani ya serikali, ila amani ndiyo kimbilio letu. Tunafanya hizi harakati kwa sababu ya kulinda amani ya taifa letu. Tunampa moyo kiongozi wa nchi kwa sababu akiwa na amani yeye, hata wananchi tuna amani. Leo sisi tunakosea. Jamani, Bwana Ahmed Kombo, mimi ni mwanaharakati huru, niko na ndugu yangu Joseph Yona Wachalize. Nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetupa nguvu ya kuweza kuja kukaa hapa na kuweza kuyazungumza haya tunayoyazungumza. Lakini kwa ufupi nizungumze kwa ufupi sana kuhusu hichi ambacho tulichokuwa nacho siku hii ya leo hapa. Ni katika swala la uelewa tu na kutaka kutambua na sisi kama tunawakosea viongozi wetu au la. Mimi na Yona tulijitokeza kuanza kukanusha taarifa za uongo baada ya kuona makundi ya watu yameshaanza kuwamezesha watu uongo. Tu baada ya kuona Chadema wameanza kumezesha wananchi uongo, na sisi tukasema haiwezekani. Tukasema haiwezekani kwa sababu siku zote uongo unaposema mara kwa mara, unapoimbwa mara kwa mara, unakwenda kuzoeleka kwenye vichwa vya Watanzania, na ndicho kilichotokea. Lakini tumejitahidi na sisi tumepunguza walau kwa asilimia 40 au asilimia 60 au 40 au 50 kwamba ule uongo wao haujaathiri sana Watanzania kwa sababu ya matamko yetu. Isemwe, kipindi cha nyuma, kipindi wajomba hawa kama utaratibu wa kwenda kwenye uchaguzi, kwa sababu mtu anapodai haki ni lazima na yeye awe mtenda haki. Ushanifahamu? Ni lazima na yeye awe mtenda haki. Napozungumza ni lazima na yeye awe mtenda haki. Hawa ndugu zetu wanasema kwamba taifa halifanyi haki, taifa halitendi haki. Ushanifahamu? Ndio hoja yao kubwa. Lakini sisi tukirudi nyuma tunasema hapana, sio kweli. Taifa ndilo linalotenda haki kwa asilimia zote kuliko wao. Ingekuwa wao wanatenda haki, wasingewanyima haki ya kimsingi ya kikatiba wanachama wao walioamua kuhama chama wakiwa na mapenzi ya Chadema, walioenda Chauma, walikuwa na mapenzi ya chama cha Chadema wakaenda Chauma kwa sababu waliona kwamba huku hakuna haki ambayo wao wanasema wanahitaji haki. Watu wa kwanza kuipora haki ni wao wenyewe, wala sio serikali. Sasa leo hii kitu ambacho nachojaribu kuuliza, inawezekana Yona tunayoyafanya ambao watu tumeingia muda mgumu, tumepambana. Hakuna muda mgumu kama muda wa Oktoba. Elekea maelekeo ya kwenda kuelekea kwenye uchaguzi, kulikuwa na mtafaruku mkubwa ndani. Kuna wengine walikuwa wanasema ndani ya CCM kulikuwa na mtafaruku, ile hatutaki kuthibitisha, ila mtafaruku mkubwa ulikuwa kwa baadhi ya watu na Chadema, kama tulivyoona Gwajima alibadilika, lakini sisi tuliwaambia ukweli kina Gwajima na wengineo kina Polepole wote tuliwaambia ukweli, ushanifahamu? Tulisimama kwenye ukweli, wakawatokeza wanajeshi feki. Hakuna mtu ambaye alikuwa sio muoga kwa kipindi hicho, kila mmoja alikuwa muoga, lakini kwa ubavu wetu tulijitoa kuitetea serikali yetu, kumtetea rais wetu na kulitetea taifa letu. Tulijitokeza, hivi vitu vyote vitatu tulivifanyia kazi, ushanifahamu? Hakuna mtu yoyote aliyejitokeza kutuambia tunapatia au tunakosea. Laiti kama tungekuwa tunakosea, ni jambo jema viongozi wa nchi, viongozi wa serikali, mna haki ya kutuita mimi na Yona, jamani, harakati mnazozifanya hazifai kwa sababu zifuatazo. Unajua, mpaka tunafikia hatua tunayazungumza haya ni kutuvunja moyo sisi ambao tunaitetea taifa. Leo hii tumejitoa kwa asilimia 100. Hakuna binadamu hata mmoja aliyesema atupe sisi fedha ya kufanya hilo zoezi. Tumejaribu na tumefanikiwa kuwadhoofisha Chadema. Huo ndio ukweli.
Tumefanikiwa kwa sababu hawa wajomba walikuwa wakisimama wanazungumza hoja zao, na baadhi ya watu wakawa wanawasikiliza na wanawaheshimu vizuri tu, na wakawa wanawatia hofu wananchi. Lakini ilifikia hatua sisi wananchi wanaotujua wanatuuliza, jamani, ni kweli huyo walipomtokeza yule mwanajeshi? Waliuliza, mbona hamumjibu? Kwani huyo mwanajeshi ni mwanajeshi kweli? Lazima ufanye ulinganifu, unasema ulinganifu, uangalie target ya uongozi uliokuwepo si kuwatia watu hofu, na target ya chama cha siasa si kumtia mtu hofu. Ushanifahamu? Kwa kadri tulivyokuwa tunajitokeza tunatoa matamko ya kupinga, wananchi wanakuwa na amani, wanajua kweli kile chama cha Chadema kina madhaifu 1, 2, 3, 4, 5. Mpaka leo hii jamii inatuamini. Kwa sababu gani? Tumepambana kwa wakati mgumu, tumepambana kipindi ambacho ni kigumu. Hakuna mwanaharakati aliyekuwa upande huu wa kuitetea serikali ambaye aliyejitokeza akaanza kupambana na wale wanaosambaza uongo. Atuambie aliyetokeza kumjibu Tesha ni nani kama sio mimi na Yona? Waseme Ushanifahamu?
Kabisa.
Waliojitokeza kuzungumza kipindi cha machafuko ni nani kama mimi sio mimi na Yona? Hakuna mtu mwingine. Hata baadhi ya viongozi wa serikali hakuna aliyejitokeza akaja akazungumza. Zaidi tu vyombo vya ulinzi ndio vilikuwa vinatoa matamko kwamba hilo sio sahihi, hili sio sahihi. Ni pongezi sana kwa vyombo vya ulinzi. Lakini sikumuona mwanaharakati yoyote wala sikumuona mwanaharakati yoyote anayejifanya yeye yuko upande wa serikali ambaye aliitetea serikali. Ni watu tulijitoa kafara, watu wawili, mimi na ndugu yangu Joseph Yona. Tukasema tuitetee serikali yetu, na kweli tulikuwa tunaaminika mpaka kesho kwamba nyinyi kweli ni wazalendo wa kweli. Je, leo hii tunataka tuiulize serikali. Leo tumekuja tuiulize serikali. Maana kuna minong'ono mingi Yona mimi naisikia kwamba harakati mnazofanya rais hataki kuwaona. Wanaanza kumchafua rais kwetu sisi sasa, ili tuonekana sisi ni wanaharakati wa ovyo. Watu wanakuja wanasema hizo harakati mnazofanya, afu hao kuangalia wanaosema wanaozungumza hao ni viongozi kabisa wakubwa. Ni viongozi kabisa wakubwa. Lakini wao wenyewe kuuliza, wewe una mchango gani ndani ya serikali? Unakuta kabisa mbunge anakupiga vita, una mchango gani ndani ya CCM? Hana mchango wowote. Kwa hoja yangu mimi leo nauliza serikali, tuwaache Chadema waitukane serikali? Tunaomba kujibiwa hili swali. Tuiache Chadema iendelee kuitukana serikali? Tuiache Chadema iendelee kumtukana rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kama tuiache, tuambieni jamani, wanaharakati nyie mnajifahamu mnatetea nchi, kaeni pembeni, waacheni waitukane nchi. Labda niwaambieni tu kitu kimoja. Ninachojaribu ni kusema ni kitu kimoja. Siku zote unapomwachia mtu akiwa ana uwezo wa kuweza kuitukana serikali vile itakavyo, kuisema serikali vile itakavyo, kama anavyoisema hawa watu wetu, ama watu wenu, ama watu wa Chadema hawa. Ushanifahamu? Kama wanavyosema watu wa Chadema, klipu zao zinakwenda katika mitandao. Vijana wa leo, watoto wadogo wa leo wanaosikiliza zile klipu, tunatengeneza serikali ya aina gani ya miaka ijayo? Ndio maana ya serikali ni kuwa na mipaka. Mtu azungumze awe na mipaka ya kuzungumza. Kama sisi tumekosea kwamba kuitetea nchi yetu ni makosa, basi tuambieni tustaafu, tuwaombe radhi Chadema. Au sio nani ona?
Kabisa.
Tuwaombe radhi Chadema, Chadema jamani. Tuombe radhi yaishe. Kama sisi kumtetea rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ni makosa, tuambieni tuache. Tulimtetea kwa nguvu zetu kwa sababu ni rais wetu, hakuna mtu aliyetufosi tumtetee. Na nawaambieni ukweli, nyinyi viongozi ambao mnataka sisi tuache hizi harakati, ni kumchafua tu rais ili tumuone sisi rais ni mbaya kwetu, ili tumuone rais sisi ni mbaya kwetu. Lakini tukasema, tukasimamisha press yetu, tukasema jamani, tumeambiwa tusitetee. Kuna watu wataendelea kuvunjika moyo kwenye hili taifa. Na waambieni tu ukweli, kuna watu wako na sisi wanatuamini. Sina maana ya kusema ya kwamba wako na sisi wanatuwezesha, hapana. Ukitaka kuangalia, angalia press zetu. Kuna wakati sisi watu tunaweka comment, watu wajibu, simu zinapigwa katika vipindi vyetu, watu wanatupongeza. Leo hii kama sisi tunakosea, mtuambie.
Lakini unapokuja kwenye swala la maridhiano, na sisi kama wanaharakati lazima tuwasisitize Chadema waingie kwenye maridhiano, si ndio hivyo?
Kabisa.
Kwa sababu sisi tunachokiangalia, matakwa makubwa tunatizama sisi, serikali yetu inataka nini? Rais wetu anataka nini? Anachokitaka rais ndicho tunachokifata. Msitishike nyinyi viongozi ambao mnatuambia tusifanye harakati, msitishike na maneno comment za, kwa sababu kutukataza sisi ni kuhalalisha rais wetu atukanwe. Kutukataza sisi tusifanye hizo harakati ni kutuhalalisha rais wetu atukanwe, ni kuhalalisha taifa letu litukanwe. Sawa, Kombo na Yona watakaa pembeni. Kulikuwa na watu kibao hapa wanajitokeza wanafanya harakati. Naomba nijifute jasho huko naendelea kuongea. Kulikuwa na watu kibao ambao walikuwa wanafanya harakati. Kulikuwa na Musiba. Musiba aliacha harakati, mimi nakwambieni ukweli, kwa sababu aliona hakuna maslahi yoyote ambayo anayapata. Najifuta, lazima nijifute bwana. Tuongeaje na jasho bwana. Ushanifahamu? Musiba aliacha harakati hizi. Mimi ni mtu ambaye nafahamiana naye, aliniuliza mdogo wangu, kuna mtu yoyote anakuwezesha? Nikamwambia hakuna mtu yoyote anayeniwezesha. Ni jitihada zangu mimi, nguvu zangu, sikufichi. Na hapa kwa imani yangu, thumma wallahi, Mungu shahidi, na hapa kwa imani yangu, hakuna mtu yoyote aliyenipa mimi fedha Kombo nenda kafanye. Sijajua mwenzangu Yona, lakini mimi kwa ufahamu wangu Yona, ara presi zote tunazofanya, mimi ndio huwa namwambia Yona, Yona ngoja tuhangaike nitafute hela tukafanye presi. Presi zote mnazoziona. Sijajua kama naye kuna mtu anampa fedha, sijui, labda ampe kifikisi, yeye mwenyewe atakuja kusema. Kwa viongozi ambao mnatukatisha tamaa, najua wengi wenu, sijajua lengo lenu ni nyinyi nini. Si mnapenda rais anavyotukanwa au inakuwaje? Mtuambie kama rais anavyotukana nyinyi kwenu ni furaha, mtuambie. Kama tunakosea kumtetea rais, tuambieni, mna haki ya kutunyoosha. Sisi ni Watanzania wenzenu, ushanifahamu? Ni wanaharakati tuliojitoa wakati mgumu. Thumma wallahi, mimi ni nawaambieni ukweli, na hapa kwa uchungu, nafanya hii kazi kwa uchungu. Mungu shahidi na malaika wake ambao wako na mimi kila siku. Hakuna hata thumni yoyote niliyolipwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusema nitetee hiki. Ni mapenzi yangu mimi binafsi. Nimeshajaribu kwa wadau kibao, jamani ni supportini hili, wakakataa mpaka leo hii. Ndio maana Kombo yuko hivi, mpaka watu wanaambia Kombo unafanya kazi kubwa, lakini mbona kama unajitafutia hatari, unadhalilika, una chochote. Mimi nimefukuzwa kazi, nimefukuzwa kazi kwa sababu ya kumtetea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimeachana na mke wangu, ndoa yangu imevurugika kwa sababu watu, yani kwa sababu ya kumtetea nani? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. In short, maisha yangu yamevurugika na mimi sina faida yote ninayopata ndani ya serikali, ila amani ndiyo kimbilio letu. Tunafanya hizi harakati kwa sababu ya kulinda amani ya taifa letu. Tunampa moyo kiongozi wa nchi kwa sababu akiwa na amani yeye, hata wananchi tuna amani. Leo sisi tunakosea? Jamani, kama tumekosea, msemaji mkuu wa serikali yupo. Kama ni maelekezo kweli ya serikali, kama ni maelekezo kweli ya serikali, tuambieni tu stop, tutastop kwa moyo mkunjufu kabisa. Lakini huku tutakuwa tunaumia ndani ya nafsi zetu kwamba rais yetu akitukana tutakuwa tunaumia ndani ya nafsi zetu. Ila tumejitoa, basi na nyinyi shtukeni. Jamani, mimi sina ziada, ya kwangu yalikuwa ni hayo.